Halo. Halo.
Habari asubuhi.
Ni kidogo baba.
Nasikia kweli uko vita.
Tayari manake watu wote wako wanashuka hapa kwa mulima wanafunga.
Mnakimbilia wapi sasa hivi?
Bako wanashuka huko chini.
Uvira.
Ndiyo.
Sasa ujikae tuonane sasa, wewe unafikia wapi sasa hivi?
Na wale watu wote wangali hapa kumlima wanafunga sasa.
Ndio na huko ndio kwenye huko sasa hivi.
Ndiyo.
Ni nani ndio mwenye hapo kwa vita gani ndio iko kabisa?
Vita ni Wanyarwanda ndo waliingia.
Wanatokea wapi mpaka wafike hapo?
Walipitia Masango.
Ndio wanakia kupiga pale ama wanakia kuiba tu pale?
Manake ni kupiga watu na kubeba vitu tu.
Lakini hawaiba pale ama ndio wako process ya kuingia pale.
Wako mposia kuingia, lakini watu wote walikimbia usiku.
Sasa mbona hapo kwani kunakuwa nani ba auto defense hawakuwa security pale?
Hata ba maimai waliwapiga vikashindikana tu wakapita.
Maki bako wa mingi sana.
Ni wa mingi manake ni pei ya Burundi ndio nakuya piganisha pamoja na wengine nani ule makani kundi la makanika.
Nani? Hawa pole sana ndugu yangu, pole sana. Sasa mkifika sio huko chini mtatuambia tukiwaangalia na kama labda tutatafuta kidogo mchango wa chakula pale, si unajua tena.
Ndio hivi manake watu tu wako hapa mpori hapa muhimu mlima yanafuanga ndio kwenye watu wanayala tu hivi sasa.
Ndio wanafichamia ama watashika Uvira.
Wanaikala tu wanaishiwa, watafanya nini?
Pole sana. Waambie pole kaka, waambie pole.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa jene hapo washa kimbia kimbia nao ama wako hapo na wako na mpaka wapigana mpaka hivi.
Manake hivi wanaingia yule na ile kaya iloko defense ndio kwenye makanika nakuwa na kundi, manake maimai waliwapiga vikashindikana, wakapita tu wanaingia.
Mpaka MUNANIRA KIBENGE hayafika pale.
Manake kila ngendo kwenye watu walikala hizi mazerere za usiku watu walikuwa Kibenge. Sasa hivi wanakuwa sasa kumlima na nafanga.
Serikali bado hayafika hapo kwa wasaidia hata kidogo kusaidia raia hapo.
Hata serikali haijafika, tuko tunachunga kwanza Wakirungu, lakini Wakirungu hawajafika. Walituambia tu kama tusubiri asubuhi itakuwa ye.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo eske tukifika hapo na Fonga tunaweza tukafika vizuri ama kwa security mjia pale juu ya kuangalia pale kuwatembelee.
Manake hapa kutakuwa sikite kabisa.
Sawa, pole sana kakaangu. Sema nakupigia tena simu saa nyingine nisikie situation sinaendelee.
Ndio hali huko mubaya, siwezi ambia si mupande. Hali ngali mubaya kabisa. Tutaangalia kwanza gisi itakuwa leo kwa mchana wa leo.
Sawa sawa, lakini mwa mko bien hapo kwenu, familia yako iko bien. Hakuna hata mtu mmoja ameshalumia hapo MUNANIRA atakafusa mtu kukufa ya vile, hakuna hata mtu mmoja.
Mtu mmoja alikufa. Tunaona kama ule mzee mwenyewe alikuwa anaexplique kama pia ndio wakimbizi kule yulu. Kule mwenyewe tulikuwa tunawaambia kama mupande mtambuke local defense kisha mufike mbele ndio kwao. Alilunguza mtu mmoja akapita na kufa, mama mmoja.
Ya, pole sana. Ule mwingine mama mwenye anakuwa anaongea iko atoa machozi hivi naye anaendelea.
Iko sawa kidogo, iko sawa kidogo. Kwa mwingine sasa tulikuwa tunakimbia, alikuwa ashakuwa mbele. Kwanza mlimwandikaka pale na pia
Ha, nape
akalumia, alianguka akapita na lumia, manake hivi yeye anawakia pale ku Munanira centre pale kanisa.
Yo, pole sana ndugu yangu, pole sana kabisa.
Ndio habari zenyewe ziko.
Kama Mungu atasaidia. Mungu atasaidia. Lakini wewe mlijua nini kama hapo ni Wanyarwanda na mjua nini kama hapo ni makanika? Mlijua na nini sasa wakati mlikimbia kimbia?
Kwa kujua jua iloko defense ilikuwa kule, wa maimai walikuwa kule, na ndio watu yetu sasa. Ndio So bwana kaingia, aliingia ile siku mchana. Juzi aliingia mchana.
Ndiyo.
Ndio kaingia sasa jana magharibi.
Ndiyo.
Ndio sasa kapata position ya kuingia pale kwa wale wakimbizi wenyewe wako na mbili pale Kishashi.
Pole sana kakangu. Sema Mungu atasaidia, msijali.
Ndio gisi viko vrema.
Sawa sawa. Pole maana na mkiona vinakuwa ngumu nashuka Uvira mara moja tu.
Sasa tungeshuka, lakini watoto wazongei huko chini. Sio hatari moja, manake hapa tuko na watoto anafikaka hata hapa kuna fwanga. Sasa ukimshusha kule chini inakuwa a problem pale.
Jua jasho.
Jasho malaria ni kuwapiga ovyo.
La, pole sana, pole sana. Lakini bikiwa nguvu mtashuka, tutafanya itabidi mkufia hapa wakati huku chini yuko security kidogo.
Manake leo ndio kutakuwa masakre kabisa leo.
Pole sana ndugu yangu. Mtaa ambao wanafika pale ni hatari.
Hatujui sasa ni ya Mungu, sasa ni Mungu tu.
Ah, pole sana kakangu.
Halo. Halo.
Habari asubuhi.
Ni kidogo baba.
Nasikia kweli uko vita.
Tayari manake watu wote wako wanashuka hapa kwa mlima wanafunga.
Mnakimbilia wapi sasa hivi?
Bako wanashuka huko chini.
Uvira.
Ndiyo.
Sasa ujikae tuonane sasa, wewe unafikia wapi sasa hivi?
Na wale watu wote wangali hapa kwa mlima wanafunga sasa.
Ndio na huko ndio huko sasa hivi.
Ndiyo.
Ni nani ndio mwenye hapo kwa vita gani ndio iko kabisa?
Vita ni Wanyarwanda ndio waliingia.
Wanatokea wapi mpaka wafike hapo?
Walipitia Masango.
Ndio wanakia kupiga pale ama wanakia kuiba tu pale?
Manake ni kupiga watu na kubeba vitu tu.